Nataka kuongelea hii, nataka kureact kwa hii jambo ambayo imekuwa leo. Raila amekuwa kwa matanga pande ya Machakos, I think ni Machakos, na yule alikuwa anazikwa ni mtu ameheshimiwa sana, na watu walikuwa hapo wengi sana. Nataka kuongea kuhusu hii issue ambayo governor wa Murang'a anaitwa Nyutu ameongea akiambia Raila kwamba kama kuna wakati Raila anaweza kuwa president ni 2027, na akamwambia kwamba hata Gachagua yuko tayari kumsaidia, kumsupport. Na Raila akamjibu kwamba sio yeye hushinda, ni kutangazwa, hajawahi tangazwa. Sisi tunasema kwamba Gachagua pamoja na yeyote mwenye ana feel kwamba anataka kupatiana uongozi 2027 apatie mtu yoyote.
Kutangaza.
Hata Gachagua akitaka kupatia bibi yake apatie, asupport bibi yake, kwa sababu Raila amekuwa akitaka sana support ya Wakikuyu na Wakenya, na hawa Wakikuyu wengi ndio wamekuwa wakikataa Raila hata baada ya Uhuru Muigai Kenyatta wakati alikuwa president kuongea mpaka na lugha, akawaambia kwamba wapatie Raila Amolo Odinga. Hawakusikiza. Leo hii wanasema kwamba hawataki Ruto, wanataka Raila. Ni uhakika gani wako nayo? In fact, hata tunasema Raila asisimame, tuko sawa na Ruto kwa sababu ni wao walitupatia Ruto. Wananchi wa Kenya tuko sawa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa nini tuko sawa na Mheshimiwa William Samoei Ruto? Raila amekuwa akiingia kwa serikali baada ya kufanyiwa kila kitu na anarudi chini na anaungana na serikali ili kwamba atusaidie, asaidie serikali kuendesha nchi. Na kwa serikali zote Raila amekuwa akijoin, ndoa genuine ni hii ya William Ruto na Raila. For the first time mimi kama mtu wa Butere constituency nimeona Public Accounts Committee chair amepewa Mheshimiwa Tindi Mwale ambao ni mbunge wangu ambaye tujawahi iona tangu enzi ya Martin Shikuku. Pesa inalala kwa Mbadi. Budget ni nani? Ni huyu wa Alego Usonga. Stima iko Ugenya. Ni nini ingine kubwa tunataka ndio tujue? Kwa yule Jaluo yoyote ama mtu yoyote anasema kwamba Mluya ama Mjaluo yoyote anasema kwamba hawako kwa serikali. Wewe ndio uko kwa serikali, wewe na Gachagua. Sisi tuko kwa serikali. Kwa sababu mimi mtu kama mtu wa Butere ninaona uongozi. Public Accounts Committee ni chair ni Mheshimiwa Tindi Mwale. Kwani bado siko kwa serikali? Ni miujiza gani nataka kuona? Niko kwa serikali na miguu yote. Mjaluo ama Mluya mwenye anasema hayuko kwa serikali, wewe na Gachagua ndio uko kwa serikali. Wajaluo uko kwa serikali. Bwana Opiyo Wandayi, weka stima mpaka kwa mahindi. Mbadi, wewe ndio una nini, toa checks ukipatia Wandayi afanye kazi. Huh? Upande ya budget, bwana nani Atandi, toka sasa kwa gym. Tumekuona sana ukiwa kwa gym. Sasa toka kwa gym, wewe ndio chair wa budget. Toka kwa gym sasa. Sasa hii ni wakati wa kufanya kazi. Umeshapiga gym ya kutosha, toka kwa gym. Tunataka kazi. Hawa wenye wanapiga kelele mara ati hawako kwa serikali, wacha wajue kwamba sasa tuko kwa serikali. Mimi kama mtu wa Butere constituency, for the first time tuko na budget Public Accounts Committee chair Bwana Tindi Mwale. Sisi Waluya tumeridhika. For the first time tuko kwa serikali. We are contented with that. Yule yoyote anasema kwamba hayuko kwa serikali ni kudanganywa kwamba uko kwa serikali utembee na Wakikuyu.
Yaani hawakuwa na muda wake. Jamaa inafaa tu siku moja tufanyie tu interview na yeye.
Wakati walikuwa kwa serikali walikuwa wanakulilia, mbona huko wako wanakutetea?
Wakati Kikuyu wamekuwa kwa serikali, wewe Mluya, mbona Kikuyu hakuwa anakutetea? Wakati mimi ndugu yangu mheshimiwa wangu Tindi Mwale amekuwa Public Accounts Committee chair, wewe unasema huko kwa serikali. Wewe ndiye huko kwa serikali as an individual, sio Waluya. Sisi tuko kwa serikali na tutakaa hapo kwa hii miaka kama Waluya.
Mawe.
Wale wenye wanasema kwamba oh Raila, oh mara tuko kwa serikali, watu wenye hata wajakaa kwa siasa terms mbili. Kama mtu kama anatembea, sasa anatembea, mtu bado anatambaa na anasema anatembea. Umejaribu kutambaa kidogo unasema unatembea. Wewe utembei bwana, unatambaa. Wewe uko na miaka 2 kwa siasa. Ikienda sana ni miezi, umeongeza na miezi. Na yule mwenye unasema wewe unakuja unasema ati unapigana na unataka kutengeneza Luhyaland. Luhyaland wewe ulikuwa wapi wakati wakina Michael Wamalwa kijana walikuwa wanatengeneza? Unapigana na kila mtu. Mbona huku kuja kama wewe ni strong enough? Mbona huku kuja na independent? Au kusimama kama independent candidate? Ulienda ukakaa ukahang kwa Eugene Wamalwa. Leo hii wewe unasema Tawe movement. Tawe movement unapiga nani? Everybody Tawe, Tawe, Tawe. Uko na nani? Then ukisema Tawe tu support nani? Wewe na Wajaluo wengine wachache wenye sasa mna nini, mnapewa pesa. Tunajua biashara ama hesabu wenye Wakikuyu wao wanapiga. Mnapewa pesa nyingine kidogo ili kwamba mconfuse wengine. Wakikuyu wamekuwa kwa uongozi ya kutosha.
Jamaa mwenye alikujanga siku ingine akilia kwa uwanja.
Wacha ni tani yetu sisi Waluya na Wajaluo na kabila zingine tuonje uongozi.
Jamaa siku ingine alianga kwa uwanja wakati wa Raila.
We've never been in government. Hatujawahi kuwa kwa uongozi.
Raila akiwa ameanguka.
Mbona mnasikia vibaya tukiwa kwa uongozi? Unataka tulie na nyinyi?
Nilikuwa nalia bwana.
Tulie nini na tujaumia? It's our turn to eat.
Lazima nilie bwana.
Tulieni hapo hapo penye mko.
Nione nilikuwa nakula nione.
It's our turn. And itafika hapa mbele wakati any person mwenye anaongea kwamba hatuko kwa serikali, wewe tunakupiga tu sasa. Ikiwa wewe ni Mluya na unaongea kwamba uko kwa serikali, itakuwa sasa tunakufuata, tunakutafuta. Kwa sababu huwezi tutaka kututoa kwa serikali yenye hatujawahi ingia ndani. For the first time tumeingia, hata tujakaa ndani, unatuambia hatuja huko kwa serikali. Wewe na Gachagua ndio huko kwa serikali. Gachagua anajua kwa nini walikosana na Ruto. Na hii uongozi, sisi sio wajinga. Hakuna president amewahi ingia na akaenda term moja. Sisi sio wajinga. Ndio tukae kwa baridi. Umesikia saa hii watu wa Mogadishu na nini, watu wa nini wale Kakuma, wale IDP camp wanapewa IDs over 3 million. Sisi ni wajinga tukae kwa baridi na wale wanapewa IDs? Hao hiyo ni kura ya Ruto. Sisi tukae nje. Unatudanganya tukae nje na wewe kwa baridi. Ukikaa kwa baridi, kaa kwa baridi peke yako nje. Kwa sababu umewahi kaa kwa nyumba. Sisi tumeingia kwa nyumba, unataka kututoa kwa nyumba kwa nini? Ndio tumeanza kusikia utamu kidogo. Wewe wacha kutupima bwana, sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Tutakaa kwa serikali hata kama ni miaka 2, tukae kwa serikali tuonje hiyo utamu ile mmekuwa mkionja. 30, 33, 34 years. Wakikuyu wamekuwa kwa serikali for 34 years. Kenyatta alikuwa more than 14 years. Kibaki akakuja 10 years, that is 24. Uhuru akakuja 10 years, that is 34. Mkalenjin Moi amekuwa, Ruto amekuwa ndio hii. So wacha Ruto amalize, kabila zingine zifanye nini? Apatiane through pass kwa wengine, hata kama ni Mjaluo ama Mluya ama any other tribe apart from Kikuyu. Isirudi Kalenjin land, isirudi Kikuyu land. Mwenye anataka kulia kwamba nimesema ukweli, wewe jinyonge, kwa sababu nakuambia ukweli. Wewe niambie nimekudanganya ama nimesema uongo, lakini hiyo ndio ukweli yenye iko. Lazima tuheshimiane. Kama umekula, umekula. Na kama mwingine anataka kukula na wewe uliwahi kula, wachana mwenzako akule kwanza, kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote. Nilisikia mwingine akisema oh, Gema ati sisi mpaka tu control. Uta control kwako. Najua kwamba viti za Gema utachukua, lakini sio kwingine. Unaleta uadui na kabila zingine dhidi ya jamii yako. Mimi nasikiaga vibaya mtu akiniambia Gema ataongoza Nairobi, Gema ataongoza, na wakati wa sisi wenyewe tumeumia kwa mikono yenu hauongei. Tumeumia kwa mkono ya Wakikuyu sana. Nimekasirika sana bwana.